Hapo sasa bado zamu ya majirani.
Kiepe. Unaona sasa?
Kata wenge. Eti Kiepe unaona sasa. Kwa hiyo wewe umekosa cha kufanya hadi unaanza kufanya fanya vitu ambavyo havieleweki. Hadi unataka kunitegua mimi nyonga. Unataka kunitoa kikoa.
Sasa Kiepe unanilaumu bure. Mimi nakaribia kutua ndo nakuona kondo ikaina jinsi ikabidi nikupamie wewe ndo uwe balansi yangu.
Eti wewe ndo kabla tangu komi bamsi. Na mimi kilachi. Na mimi ndo kusema ni tuta fulani hivi la kupunguzia speed labda. Kwa hiyo unataka kunizoea si ndio? Nakuuliza tu vizuri unijibu. Haya. Mimi nilikuwa najua humo ndani. Sawa? Sasa nimekaa hapa muda mrefu sijaona hata unatoka ndani unaenda hapa misele. Niambie sasa hivi unatoka wapi?
Aka, mimi hata sasa hivi sikuenda mbali. Nilikuwa nafanya mazoezi tu maana nijiona niko mpweke peke yangu, ndo nikasema nitue tu nitoke kule basi. Sijaenda sehemu.
Kwa hiyo wewe Siwa, sasa hivi unafanya vitu ambavyo hata ushirikishi sisi ndugu zako, si ndio? Ah, umekuwa najiona umerogoma, si ndio? Mimi kitu ambacho unachojua sasa, mtu kama una gari, si ndio? Unatoka labda Mkuranga, unaenda hata Tabata mwisho kule, ukiweka mafuta, unaweka hata mafuta 25,000 40,000. Haya. Na mdao ruti na kwepo ni fupi. Haya, wewe umepotea mara ngapi na kurudi hapa?
Hata sikumbuki.
Maskini, maskini, maskini. Kwa kama hapo ingekuwa labda unatumia usafiri wa gari, ungekuwa umeshatumia mafuta ya 800,000. Haya, hiyo dawa ambayo ulikuwa unafanyia mazoezi ya kupotea na kurudi, umemwomba Biasimini. Sawa. Sio jana umekuwa? Sawa. Nakusemea kwa Biasimini.
Kiepe, usiseme kwa mama. Ni ilikuwa bahati mbaya tu Kiepe, nisamee basi.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Eti Kiepe bahati mbaya. Zua hizo mbaya uweke nzuri. Wewe si umeyakanyaga? Wewe lazima nikufurahishe. Yaani wewe unasema oh, bahati mbaya si mara oh, eti nisamee si mara nini? Ah, kwa hiyo wewe ulishinda kupiga hata indicator, eh? Ulishinda hata kupiga kilachi hivi. Ulishinda hata kupiga brake wewe. Alafu nakuja unanipala mimi hata kunivunja mimi nyongo. Wewe lazima nikusemee, na kama hutaki nikusemee sasa kwa Biasimini. Sasa nisikilize. Wewe unataka msamaha? Kama unataka nikusamee, tuende tuko nyuma tukamalizane.
Kiepe, wewe nisamee tu.
Wewe kwani hujanielewa nini sasa? Eh? Wewe kama unataka nikusamee na uko serious, twende tu nyuma huko.
Kiepe, hiyo mi naijua.
Eh, unaijua? Haya, endelea huko za lolongo taka nene nacho.
Kiepe, kwa Kiepe huwezi kunisamee tu hivi hivi hadi twende huko nyuma.
Yaani hapo ndio shangae sasa. Kwa nini nashinda kutoa msamaha bila kupewa rushwa? Mashuti tu. Uoneshe ushirikiano hata kusema mpaka kwa useme. Sasa sikiliza Siwa, tusiwe na mambo mengi sawa? Fumba macho nikusamee, fumba macho.
Alafu unanisamee.
Humu tu. Yaani msamaha napitisha kama rula. Umeshafumba? Abiola wangu huyo.
Baluza.
Uwa blaza. Ah, blaza.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida bro.
Kwa nini mnakuwa na vitu ambavyo havina unyofu ili hali tulikubaliana tukutane sehemu na nimewasubiri na wala hamjatokea? Hadi nikaamua kurudi nyumbani. Na ndo kama unavyoniona hivi nimewafuata tena.
Da, ni kweli blaza. Sema kutoka na mazingira tulipanga na ule muda na wasaa tufike mtaani kwako. Lakini kama unavyojua mimi hapa nyumbani ndo mtoto wa kiume. Tulivyorudi hapa mtaani tulipata changamoto, alafu bahati mbaya au nzuri pia nilikuwa na mwanangu Kipunje. Ikatupelekea mpaka kwenda kwa mjomba.
Kwa hiyo tumerudi, mwanangu nimemwacha kaingia mtaani kwao, na mimi nimeingia zangu mtaani, nimechukua ndoo, nimeingia zangu kisimani hapa nijimwagie ili niweze kukuingilia mtaani kwako bla.
Pamoja na hayo, lakini unafahamu michongo yetu haihitaji kona kona. Na kwa nini mnafanya hivi? Hauoni kama mwisho wa siku tutakuja kuwapa watu faida?
Nimekuelewa blaza. Sema hakuna zito. Acha mimi nijimwagie hapa nikuingilie mtaani kwako basi.
Hapa hakuna cha kufanya nini wala nini. Kinachotakiwa, kwa sababu nimekutana na wewe, inabidi umtafute mwanao Kipunje ili mnikute pale maskani. Na msio watu wa kuwafatafata tena, kwa sababu mimi ndo mwenye mchongo. Hasa mnavyokuwa hivyo mnakuwa mnanifelisha. Mnajua mnanikosea. Basi poa, ngoja niingie zangu maskani.
Shikamoo Da Shakira.
Marahaba. Hatimaye nimekuona mtaani, maana uonekani. Najivunia sana kwa mdogo kama wewe. Kwenye hichi kijiji, wewe namba moja. Yaani unatunza usichana wako na mwenyewe unajituliza kabisa. Kwa hivyo hivyo mdogo wangu, usibadilike, sawa?
Hamna Da Shakira, mbona mtu siku natembea. Sema sasa hivi mtoto kutoka Dasima anakuja nyumbani kukusalimia.
Jamani, si makaja. Nimemisi, sijamuona muda. Kwanza nataka nimuone, nimcheke, maana tokea kabisa mkoba yake sijamuona, na nataka nijue alivyo sasa hivi ipoje.
Sasa kwa nini umcheke jamani?
Sivyo alivyo. Haya, huku unaelekea wapi?
Sasa nenda nyumbani.
Basi mdogo wangu, kama nilivyokuambia, uwe hivyo hivyo. So sifa hizi siku mbili uko mtaani. We haya.
Hamna bada Shakira.
Uwe makini.
Haya.
No shiko nyinge bano balewaza. Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane siri ya uvungu uvungu. Naletogwa na debe siri ya uvungu uvungu. Shilemoke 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 shilemoke.
Shemeji. Shemeji. Odi odi wenyeji.
Karibu.
Makoroboi.
Mimi hapa.
Karibu.
Hivi napita hapa naelekea nyumbani ila nikaona sio ungwana nipite bila kuja kujulia hali shemeji yangu. Na kama hauko sawa nikutazama usoni.
Kuna mtu tukanichanganya. Ndio maana siko sawa, ila tuachane na hayo. Niambie kwema.
Mimi nilikotoka huko ni kwema. Ila kabla tujaendelea na mazungumzo yoyote yale, nina kiu. Hebu nisaidie maji ya kunywa maana yake hapa pakavu.
Ah, sawa, subiri. Karibu bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mtarajiwa? Mbona mimi sijatangaza kuhusu kuoa?
Nani asiyefahamu kama wewe unaoa? Tunajua kabisa mkeo Nkela anaumwa, umempeleka kwao anajiuguza. Lakini ninavyosikia anaendelea vizuri, ni yeye tu anajisubiria ili arudi nyumbani. Lakini unachokitaka wewe, akifika tu nyumbani hajakutana na mke mwenzake ushamweka ndani.
Hiki kijiji ni kidogo kiki na makubwa. Inawezekana pia alikufikishia hizi habari. Kuna vingi amekwambia mimi sivijui. Hebu niambie, nini ambacho kinaendelea?
Kamuulize mchokozi.
Chokozi. Asante kwa maji. Ila hilo swala mimi najua lishafika kwako wewe. Litakuwa kubwa tu hapa kijijini hapa. Sina namna kulizuia na kuachia wewe mashughuli.
Kwa hiyo ndo mfanye mtupe hiyo kazi ya kusambaza sare, watu tujimwae mwae, tumchukue mwali nyumbani tumpeleke aende akapambane na ndoa ya mitaa.
Odo. Yaani barua haijafika kwa bibi harusi tayari mnalikana shughuli mtaani pana vijora nataka mshone. Ah, mimi sina cha kuzuia maana huyu bwana ukishika la kwako mpaka liwe.
Ila sasa ndo ufanye Nkela arudi, maana nimemisi.
Umemisi shoga yako. Ila hata mimi pia nimemisi ndugu yangu Jalale. Sasa kabla sijamrudisha Nkela nyumbani, basi na pia mrudishe ndugu yangu nimuone. Unasemaje?
Wewe usha.
Shemeji. Fanya arudi.
Mimi jamani kipipi. Kama ningekaa nyumbani angenikuta haya. Nilikuwa nishatulia zangu nyumbani tuli kielele cha safari. Haya, nienda kufanya tukio nyumbani kwake. Leo nimekutana naye, sijui atanifanya nini huyu kunguni. Ila mimi mwenyewe simuogopi kama. Piga za uso, piga za uso.
Nilikuwa naelekea safari zangu, sasa huyu kajipendekeza. Sasa leo nitamuonyesha, atajuta kwa nini alikuja kufikia dawa nyumbani kwangu. Kielele chako cha kujifanya mtumwa wa mganga leo ndio mwisho wako, lazima nikuue leo.
We nenda, acha nimalizane naye.
Bahati yako ningekusambaratisha hapa hapa. Pumbavu.
Yeah, yeah. Ah, uvungu.
Shangazi.
Kata,
Nilikumbuka sana shangazi.
nilikukumbuka pia.
Vipi, mbona umekuja peke yako? Mama yuko wapi?
Mama yako amebaki. Mimi mwenyewe nimekuja haraka haraka, hata mjomba wako alikuwa hana taarifa na mimi.
Sawa, ila mamangu nimemkumbuka sana. Uwepo wake kwenye macho yangu umepotea. Nahitaji kumuona.
Ni kweli. Mimi mwenyewe mjomba wako kaniambia nisikae sana kwa sababu mapambano ndo kwanza yameanza. Hivyo namaliza taratibu zangu hapa ili nipate kuondoka.
Ni kweli mapambano yameanza, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, mjomba kuna kiumbe amenikabidhi kwenye mwili wangu kiweze kunilinda kutokana na hizi changamoto. Lakini kuna wakati mwingine mjomba anaongea mafumbo sana, nashindwa kumuelewa anamaanisha nini.
Ah, mjomba wako sio mtu mbaya. Ila tu kila anachokwambia kifatishe, usiende kinyume naye.
Sawa, nimekuelewa shangazi, nitafanya kama ulivyoniambia, na kwa sasa kila anachoniambia mjomba nafanya barabara vile vile anaponielekeza, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sawa, mimi ngoja niwapikie kwanza hapo ili niwaachie chakula.
Umefika muda sahihi sana, kwa sababu muda huu nilikuwa nimewasha moto huko ndani niweze kumwandalia mjomba chakula, maana anapendaga chakula cha moto. Kwa hiyo nikawa namsubiri akija nipike kwa ajili yake, lakini kwa kuwa umefika wewe shangazi, najua mambo yako vizuri.
Haya, mimi namjua.
Haya, acha mimi nikapumzike kidogo.
Sawa.
Haya.
Yaani Ni hapa kama mchezo kamekosa tu DJ ungesikia orororai. Ni nyakati za mwisho mwisho. Sasa siwa mimi niseme tu ushukuriwe, umeona? Na hichi tulichokifanya ni mama nikulete huku, sijui akasema mara oh kabisa mimi nikatarudi katatuona ghafla. Mara oh imekuwaje? Huko ni mafichoni. Kwa hapa kila mtu atakiwa arudi maskani kwa mpango wake.
Sikia, kama tulivyokuja ndo tunarudi hivyo hivyo. Wakati wa kuja uliniona umuhimu wa kunibeba. Sasa hivi kila mtu arudi kivyake. Baba, kama tulivyokuja basi ndo tunavyorudi. Ushamaliza jambo lako, umuhimu wa kunibeba tena hamna. Yaani tunarudi vile vile. Sikubali hata kidogo.
Kwa hiyo wewe anazungumza mwanaume na unazungumza kwa hasira, si ndio? Nataka kunipanda kichwani. Nimeshasema baba wa familia, kila mtu ataondoka kwa mpango wake. Wewe hujaelewa nini hapo? Na wewe kwanza hata wewe umeshanivuruga akili yangu. Wewe kweli kidogo tu wewe, oh nimechoka jamani. Wewe una kazi gani? Unapilika gani wewe? Eh? Binti kidogo kimeshaanza kuwa kina uchovu uchovu. Hayo ukifikisha miaka 80. Eh, tena tugombane huko kwa nyumbani. Hapa na hesabu 1 hadi 3, sawa? Alafu tunapashwa.
Sawa.
1, 2, 3. Yahoo!
Afadhali kwenye kugonga kwangu huo mlango umetoka we mwenyewe.
Sawa. It's me again, Mr. Burudani.
Mimi sijasoma na wala sijui kusoma.
Ah, okay, of course, of course. Are you welcome? Karibu matunda. Mengine yapo ndani kwenye fridge.
Sicho kilichonileta kuhusu haya matunda, isipokuwa ni mke wangu ndo nimemfuata hapa. Naomba umtoe ndani niondoke naye.
Asa, huku mke wako ndani kapata nini? Wakati mke wako aishi hapa nyumbani hapa. Unaishi naye kwa hiyo nyumbani kwako.
Kijana, ninachokizungumza na maanisha. Nafahamu fika kwamba mke wangu aliniaga kwamba kuna sehemu anakwenda, lakini mwisho wa siku amekuja hapa. Naomba unipatie niondoke naye.
We, uongo. Sasa mzee anataka kunipa zahama. Maana mke wake nimeshamdinya kashaondoka. Sijui kafikia wapi na yeye hajafika nyumbani anataka kunipa kesi hizi kesi tu hii jamani. Mungu wangu nihurumie niweze kuliepuka hili janga.
Nafurahi nikiwa nawe mpenzi wangu, maana unanivutia sana, sio kwa muonekano wa nje tu, mpaka ndani. Napenda unavyonisikiliza, kitu ambacho sipendi au kifanyi, na ninachokipenda unakifanya. Unafanya nijione nimependa sehemu sahihi.
Hayo yote mimi nafanya kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi kunipinga. Unafuata zile itikeli zote ambazo nilikuelekeza. Ukitaka kutoka unanifuata, ba mpenzi bana, mimi nataka niende sehemu fulani. Nikikwambia hakuna kutoka basi utoi mguu. Hicho ndio kinafanya mimi nizidi kukurespect.
Alafu unaona hapa tunavyozungumza, harufu ya kinywa chako ni nzuri sana kuliko hata ukiwa umevuta ile midubwana yako. Mimi sipendi wewe unavuta.
Basi kuhusu hilo ondoa shaka. Nikijua kabisa nakuja kuongea na mpenzi nyumbani, basi sivuti chochote. Ila nikiwa katika mitikasi yangu huko road, lazima nilipuke ili mradi nikae askari.
Lakini chibaba wangu, kwani usiachane nao matukio matukio? Unajua ipo siku litakuta jambo huko, afu utajikuta unaniacha mimi mpweke. Wewe unapenda mimi nibaki mwenyewe.
Usiseme hivyo malkia wangu. Mimi nitafuata kile chochote ambacho unaniagiza. Ila nikikugumia na mshamba yoyote hapo road, oa mimi sichekeshi. Mimi nakinda alafu naponda. Na kwenda jela si wazi wala nini, yani bado poa. Kuhusu matukio mimi nitayapunguza. Ila kwenye ile mapenzi, oa we mimi sichekeshi yani.
Sasa kwa wengine mimi nifuate nini? Wakati ninachokitaka unanipatia.
Ash, sasa ndio.
Ndio venye.
Ai.
Haya, sikufichi, nilitaka nipite.
Basi sawa. Lakini ndugu mjumbe, mke wako hajafika hapa nyumbani. Ila tu mimi nilikuwa nimekaa zangu hapo barazani, nikamwona vyu kapita huko anaelekea huko kwenye mambo yake.
Mimi wala sijakuwepo naye.
Kijana, tabia zako nazifahamu na mambo yako yote nayajua. Ulivyokuwa unamsumbua naona. Kwa hiyo sikutaka sana kufuatilia, ila naomba mke wangu niondoke naye, na ukishindwa kunipatia basi kuna zawadi nitakupa.
Hey, yes, god damn man. Nipe zawadi. I want your gift, man. Come on. Come on. Nipe zawadi mzee baba.
Sawa, si unataka zawadi?
Ewala.
Acha nikupatie ile iwe fundisho kwako na kwa wengine. Hiyo ndio zawadi yako, utaishi nayo milele. Lambwiso lambwiso lambwe kisokolo kwinyo wewe.
Yatochanganya maganiko paka bamayo bababa. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimosili nale na nzela nale kuja laisi la kushoka. Chini muno shiko nyinge no shiko nyinge bano balewaza. Shiko nyinge no shiko nyinge bakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane sili ya uvungu. Uvungu. Naletogwa na debe isili ya uvungu. Uvungu. Shilemoke, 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 shilemoke.
Inaonekana kaka ni mgeni. Sija kuona sura hapa kijijini. Inawezekana na kijiji tayari washamtenda. Ah, nilijua tu kijiji hiki kina watu wabaya sana. Sijui nimsaidie.
Wewe achana na hicho unachofikiria kukifanya. Kama umeshamaliza kuona ndugu zako, rudi kilingeni. Achana na mambo yasiyokuhusu.
Sawa, nimekuelewa mwalimu wangu.
Ah, we kisokolo kwinyo ndio nini? Ina maana njia zote uzioni mpaka upite na kupita mimi. Toka, pita pembeni huko.
Dhumuni langu sitaki kuona nafsi yako inasononeka. Mara kadhaa tukionana huwa unalalamika kwamba nakukimbia. Hivyo nimekuzinga ili mradi utimize mahitaji yako ya kupambana na mimi. Hebu onyesha kile ulicho nacho.
Ah, kumbe kitu kenyewe kilikuwa ni hicho. Wewe ungesema tu bwana mkubwa, nataka kufa mikononi mwako, ningekuruhusu kuliko kuzingana zingana njia hapa. Sasa kwa kuwa unataka iwe hivyo, sitaki nikuue, kwa kuwa bado napenda kuendelea kukuona hapa kijijini. Sasa acha nikuchape kama mwanangu wa darasa la pili. Kumbe ni hodari sana kukwepa wewe. Sasa ngoja nikufanyie kitu kimoja. Acha nikupige kwenye kichwa chako nikubalarue kabisa, upoteza uhai kabisa. Jeuri wewe.
Kati ya mimi na wewe, nani anamlea mwenzie? Sasa acha niendelee kukulea.
Ah, huyu nikiendelea kumchekea kuna siku atanigeuza kuwa msukule wake. Mbwa mkubwa wewe.
Lambu so lambu so lambu kisokolo kwinyo.
Hivi kwa nini unanificha baadhi ya vitu? Uniambie. Una malengo na mimi kweli?
Kukuficha? Mbona mimi sikufichi chochote? Mimi nipo wazi kwa kila kitu juu yako.
Nimepata taarifa kuwa Mwalimu Shunda hayupo katika hiki kijiji. Ameenda wilayani kufuatilia masuala yenu ya kazi. Ikiwezekana mpate uhamisho ili muende mkafundishe shule nyingine. Vipi kuhusu hilo? Sipaswi kujua?
Ah. Kumbe kuhusu hilo. Kuhusu hilo nisingeweza kukuficha. Ila bado lipo kwenye mchakato. Yaani ni sawa sawa na mpango wa kufanya biashara ya kuuza mayai. Lakini ndo kwanza nimeanza kufuga kuku. Na hao kuku bado hawajataga. Siwezi kutangaza nauza mayai wakati kuku bado hawajataga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba Mwalimu Shunda ndo bado yupo wizarani. Bado hajarudi. Kwa hiyo nasubiria majibu kutoka wizarani. Baada ya hapo nije kukwambia.
Sawa, nilishangaza baada ya kupata taarifa hizi. Nikajua unataka kunikimbia. Nikajiuliza kwa nini hukuniambia.
Ah, mke wangu, siwezi kukukimbia. Na ndio maana unaona nimeweka mizizi. Nasubiria tu shina lichipue lianze kuweka matawi. Vipi lakini biashara inaendelea?
Nashukuru zinaendelea vizuri. Na hivi nimetoka kwenda kuupokea mzigo na nimeshaanza kuusambaza pia. Si unajua nimekuambia biashara zangu baadhi ya mzigo huwa naukopesha. Kwa hiyo nakuwa busy sana katika kufuatilia madeni.
Wewe endelea kufanya biashara, mjasiriamali wangu, kwa sababu ndo msingi wa maisha yetu baadaye.
Sawa, maana lilonileta hapa ni dukuduku nilokuja kulitoa. Acha mimi niende nikafuatilie baadhi ya madeni yangu.
Ah. Nakupenda.
Mbona sikia harufu tofauti? Ni kitu gani hiki? Isije katokea mambo mengine kanizuia safari yangu. Acha niondoke.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa.